Tukisonga mbele mtazamaji, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi na mwenzake wa Kiharu Ndindi Nyoro ndio wanaongoza orodha ya waliotia fora zaidi katika utendakazi kwenye maeneo yao bungeni nchini, kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Poltrack Africa. Utafiti huo, mtazamaji, unaonyesha kwamba Wanyonyi alipata asilimia 82.6 huku Nyoro akipata asilimia 78.6 mbele ya Patrick Makau wa Mavoko aliyeibuka nambari tatu akiwa na asilimia 78.5.
At the top slot, it was held within Nairobi County, and this was held by none other than Honorable Tim Wanyonyi, the Westlands Member of Parliament. Now, the Honorable Tim Wanyonyi was able to acquire an approval rating of 82.6%. Among the projects that gave Honorable Tim Wanyonyi the top spot include the tarmacking and rehabilitation of roads such as Muiru Road in Mountain View, Crescent Road in Parklands, Githogoro Road, among others. Also, the donation of motorbikes to Boda Boda Sacco through the Boda Boda Economic Empowerment Program. Also, infrastructural development of learning institutions within Westlands constituency, the procurement of school buses in various schools within the constituency, and also the free and fair issuance of bursaries to students within Westlands constituency.
Heko kwa viongozi hao walioibuka kidedea katika utawala, uongozi na utendakazi. Kwingineko, wazazi pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi ya Sulmac eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu.